Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. I'm reading this comment of Phoebe. Phoebe anasema hivi, mimi wangu sometimes ati nimfanyie massage, we nitakataa. Thank you so much, Phoebe, for commenting. This is one way I interact with my fans. You are going to help yourself and a thousand more. Sijasema mambo ya massage saa hii. Massage, kwanza nikwambie massage inataka professionals. Na kuna hii ni mtego inaitwa trap. Inaitwa trap. Ukifanyia boss wako massage, kwa hivyo umekubali utakuwa unamfanyia siku zote za maisha yako penye utakuwa unaishi hapo mpaka umalize hiyo contract. Ukimwonyesha wewe ni mtu wa kufanya massage vizuri, utamfanyia mpaka siku utamaliza. Kuna watu wanafanyia massage baba, mama, wanafanyia Waititu na Waiguru na wako sawa kufanyiwa, so wanachukua kama ni right yao uwafanyie massage. Ukikataa unakatiwa wifi hiyo siku, unanyimwa chakula, unaambiwa uanze kununua vitu zako. So mtu anaona acha tu nifanye massage tu, bora nipewe hizo vitu, bora nifanyiwe ABCD. Ukiamua kufanyia boss nini massage, hiyo ni trap, hautatoka rahisi. Najua vipi kama umewahi kufanya na unasema unataka kukataa, ulishakubali, uliwaonyesha wewe ni professional. Hizo vitu hufanywa na professionals, sio mtu yoyote. So mtu asikubali ati nifanyie massage. Oh, kuja kuna wenye wako na gym zao kwa nyumba, mtu anakuambia tufanye workout na wewe. Yaani ni wewe unammotivate ndiye afanye. So alafu ukimaliza wewe unaendelea kuchapa kazi yako kawaida. Ile siku utakataa umwambie umechoka. My friend alikuwa anashare na mimi hiyo na amerudi nyumbani because she was not comfortable. Yaani unafanyia mtu massage anaona kama that is part of your work na hakuna mshahara utaongezwa. Kwa sababu wewe ulimuonyesha uko energetic na uko na skills za kufanyia watu massage. So ile siku utakataa kumfanyia massage because ulikuwa unamfanya ana feel relaxed. Na sasa umkasirishe roho yake, itakuletea shida. So the best thing, ukiambiwa mambo ya massage mwambie wewe hujui hizo vitu. Acha kuone mjinga, lakini hujui. The fact is that hujui because unafaa utrain hiyo kufanyia watu massage. I remember nikiwa Sudan pale kwa salon tulifundishwa mambo ya kufanyia watu massage. Unafanyia mtu massage, unaona tu mtu anakuja anasema I want somebody anifanyie massage because anajua ule mtu alimfanyia vizuri. So ukiona sasa hao wanawake wameanza kukuzoea ni massage, ni massage. Na tena hapo ukiwafanyia massage hawakumbukangi kama unanuka. Ukinuka ni wakati wanakula. Lakini unamfanyia massage akumbuki wewe unanukanga. Yaani hao watu wanadilenga na akili za watu na sana sana wako na discrimination ya hali ya juu. So ukianza kufanya massage, utafika njiani useme hutaki. Ulimuonyesha unajua. So ukisema hutaki anaona sasa unaanza kumdharau na unakaa kwa nyumba yake. Hivyo ndio watu wengine wanamaliza tu, unamalizwa tu chini ya maji because ulimuonyesha you can do it. Umefika mahali umekataa. Sasa unakataa, nani anakulipa? Ni yeye, na unakaa kwa nyumba yake. Anaanza kukua na kinyongo ndani yake kukuhusu. So hataki kukuona, hataki story zako because ukijaribu kuangalia vizuri the reason ulikataa kumfanyia massage. So hizi story za massage inakuanga trap. Usijaribu kuanguka kwa hii trap. Anaweza leta hata sister yake umfanyie massage. Wanaweza enda waseme na sister yake, unajua kufanya massage vizuri, akuleteange watu wafanyie massage pale. Anaweza itisha hata afungue biashara na wewe. Aenda alete watu wanamlipa, wewe hujui, wewe unafikiria tu ni masista zake, wanamlipa, unawafanyia massage without you knowing. Unatengenezea mtu source of income, another source of income. Wewe uko pale unatumika vibaya. Usikubali kufanyia boss massage. Boss atafute professional. Aende kwa salon afanyiwe hiyo massage yake anataka. Aende tu kwa professionals. Wewe umeingia pale kama housekeeper. Kuna watu wengine wamefika pale wanakata nyasi, wanachimba mashimo, wanalima shamba, wanatengeneza garden. So unafanya kazi kama hiyo for 7 months, unakuja unasema like, mama, mimi nimechoka kulima. Uliwaonyesha unajua kushika jembe? Ukalima siku moja, siku mbili. See, that means unajua. Kwa nini unakataa kazi yenye ulionyesha unajua?
Mimi siwezi kusolve kesi za yenye mtu alijizoesha kitu sasa amefika mahali amechoka. Hata mimi utanionyesha unajua kitu na unakaa kwa nyumba yangu alafu baadaye uanze ku nini. Ndio maana watu wengine huwa baadaye wanasema huyu bosi alikuwa mzuri nikiwa mara ya kwanza, lakini amebadilika hizi siku za mwisho, kwa sababu kuna vitu ulimuonyesha unajua ukakuja ukaacha. So anakukasirikianga akijua mbona ulinionyesha unajua. Ukionyeshwa jembe mwambie hiyo sijawahi ona. Sijawahi ona kitu kama hii. Ukipewa panga mwambie hii ndio gani. Niliwaambia akili mtu wangu nitakusaidia you survive. Akikwambia chukua hii panga ukatie kondoo nyasi, unamwangalia what? Mimi siyo siwezani, sijui. Usichukue mkono yako kubwa kama ya Lucky Mum uanze kukata nyasi. Uanze kukata nyasi ukiweka juu ya wheelbarrow, unasukuma wheelbarrow. Wewe wachani mchezo, wacha mchezo. Wewe ulienda kama housekeeper kufanya kazi, unaweza lea watoto vizuri, unaweza kata vitunguu, kama unapika wewe upike. Yaani hata kupika sio lazima. Mwambie wewe hujui kupika. Akikulazimisha pika, kuna wengine wanasema wakipika ndio wanapewa chakula mingi. Ita depend na mtu. Lakini wale wenye wakupika chapati chapati unajionyesha, utapika hiyo chapati na ukose kuonja. So usionyeshe boss. Mwambie acha yeye kama anataka ukate nyasi akate na uone. Na si ati hata akikata uone imaanisha ati utaweza kushika. Unamwambia sitaweza kushika panga. So usianze kuosha gari ya wenyewe baadaye useme utaki, umechoka huko huko kuja kuosha magari uongezwe mshahara. Uliwaonyesha you can do it. So story ya massage ni trap. Don't fall to that trap. Kama hujaanza kufanya hivyo, usifall kwa hiyo trap. Akikuuliza mwambie hapana, mimi sijui. Sijui kitu kama hii, siwezani. Then it will be better on your side. Utakuwa on the safer side. Thank you so much, Phoebe, for commenting on this.